Na ndo watu wanamzika saa hiyo.
Na kwa nini alifuta baada ya kuposti?
Angeacha.
Wewe Yammy, kwa nini ulifuta? Na kama ulidhamiria, mimi sijui mambo ya sheria, lakini kama wanasheria watusaidie, hii ipoje mtu kuanza kujitishia kwamba anaenda kujidhuru yeye mwenyewe? Maana ukijidhuru, ukipatikana ukiwa hai, serikali ni inakuchukua. Ila hii ya mtu kuanza kuposti mitandaoni kwamba nitafanya hiki, nitajifanyia hiki, hii ipoje? Wewe unapata wapi nguvu ya kuanza kutype tena kwa herufi kubwa kama unatufokea?
Asante.
Yaani ni kama unatufokea, unaandikaje kwamba unakwenda kujiua? Tena kwa maandishi makubwa yaliyotulia yamenyooka, uombewe msamaha. Kwa nini usiende kuomba mwenyewe kabla ya kufanya yale uliokuwa unafanya? Kama ulikosea, kama unataka wewe huruma, kaombe msamaha wewe kama wewe, sio watu wakakuombea. Alafu hilo tukio ambalo ulikuwa unafanya si ndio ungelifanya? Bwana wewe anataka kujiua ajitangazi. Wasanii punguzeni, yani kama ni kiki mnazozitafuta punguzeni, yani kuna kiki nyingine sio za kuzifanya. Kiki sio kwenye kujihatarishia maisha yako. Muda mwingine ndio maana mnafanya vitu hata kama mtu yupo serious, sisi tunaona nyinyi mnatania kwa sababu mnatafuta kiki. Unaweza kukuta pengine depression inammaliza. Unaweza kukuta pengine ana mambo kibao, lakini sisi wengine tunaanza kuona pengine ni kiki zake, labda kuna wivu anataka kuachia. Kwa sababu ya hivi vitu ambavyo wenyewe wameshaanza kujiendekeza navyo, yani walishatuzoesha kwamba tukiona msanii kaposti hiki tujue ni kiki. Msanii kaposti labda anauma tujue pengine anaigiza. Kapigwa mtu huko sisi tunajua hapana, hao watakuwa wanatuigizia. Ndo haya sasa yanaendelea. Unatangazaje? Unatangazia mataifa, maana ni mataifa, sio umma tu ambao sisi wa Tanzania tunaona, hata wengine pia wanaona. Kama unatangazia mataifa, mimi nataka kujiua. Unataka kujiua? Kisa cha kujiua ni kisa gani? Watu wangapi wanakosea? Wewe ni nani hata ukaseme ujiue? Punguzeni jamani, punguzeni tuweke mchele haki ya Mungu, mmezidi.
Punguzeni tui. Du.
Kama ni kiki basi hii nimefurutu ada, tunasema nimezidi.
Kabisa.
Imekuwa overdose. Na kama ulikuwa umekusudia basi ndugu yangu wewe haujajikusudia.
Kabisa.
Maana waliojikusudia utakuja kusikia tu tukio pa